بذكر الله ترتاح القلوب.
Kusikiliza na kuweza kujibu maswali, kwa sababu maswali yanapoulizwa unapojibu, na hii ni mwanzo tu, kwa sababu tumeanza kutoa zawadi, lakini tunategemea vipindi tutakavyoendelea tutatoa zawadi kubwa zaidi.
Ndio. Ndio ndugu yangu.
Huu ni mfano tu, lakini tutakapoendelea tutaweza
Ndio.
102.1 IHSAAN FM.
sababu niliweza kukaa na Abdalla Ngereza nikaweza kubuni kitu kama hiki na kuweza kuniomba, bwana, tunataka tufanye shindano kama hili, na baada ya shindano maalum na siku husika mwisho wa mwezi, basi tuweze kuona zawadi gani unaweza kutusaidia tuweze kuwapa mshiriki.
Maalum.
Hii sasa mshindi anayekuja tutajipanga rasmi, tutatoa zawadi kubwa zaidi na zenye nembo rasmi za redio, ili mtu akikaa nyumbani kwake kama atatumia ama ofisini kwake, yani akikaa akikumbuka akiona kile kitu ajue kweli Radio Ihsaan iko hapa nyumbani kwangu ama iko hapa ofisini kwangu.
Rasmi. Taratibu wa labda maswali yote kuyaandika katika daftari na kuweza kuyafanyia bahthi. Je, hili ni sahihi au ni kweli?
Kweli mimi na daftari langu kabisa nimeandika daftari la chemsha bongo na maswali yangu kama 1200 nimeandika.
Ah, subhanallah.
Subhana.
Mashallah.
Mambo mazuri.
Si kazi, maswali 1200.
Na 200.
1200. Na ndio inatakiwa mtu namna hiyo, kwa
Safi kabisa.
Ndio.
sababu tumeambiwa tuitafute ilmu, na hiyo ni kutafuta ilmu.
IHSAAN FM, tochi
Saba.
Tuna zawadi nyingi kwa sababu ni tumeleta vitabu ambavyo ni muhimu sana, ni vitabu vya gharama, unaona.
ya jamii.
Na mbali ya kusema hivyo, kwa sababu si kitabu kimoja, nadhani hapa mkononi mfano tu nimeshika vitabu vitano.
Pia ni adimu.
Lakini huu ni mkono mmoja.
Huu mkono mmoja huo. Huu mkono mmoja.
Mkono wangu wa kulia nimeshika vitabu vitano tofauti tofauti, lakini hapa unaona bado kuna vitabu vingine na bado kuna karatasi unaona inang'aa ya Radio Ihsaan. Unaona? Sasa hivi vitabu akivitumia vizuri ni faida kwake na pia ni thawabu kwake, Allah atamwandikia yaliyo mazuri.
Muhimu sana. Ni kweli
Na akivisoma na akifuata yale ambayo yote yameamrishwa katika vitabu hivi.
kwa sababu humu kuna sheria mbalimbali ukizingatia yeye ni mama tarajali.
Sheria mbalimbali.
Unaona eh?
Pia ni mwanafunzi.
Ni mwanafunzi ni
Lakini pia hivi vitabu nasema ni ushirikiano mzuri wa Radio Ihsaan.
Safi kabisa.
Hizi zawadi si kuzinunua, lakini hizi zawadi ni ushirikiano wangu mzuri na Mahadi Imam Shafi, ambao ndio tumeweza kutoa zawadi hizi.
Safi kabisa.
Radio Ihsaan kwa kushirikiana na Mahad Maimamu Mahadi Imam Shafi ndio tumeweza
Ala, kile chuo cha maimamu kule Sahare.
1 Ihsaan
kutoa hizi zawadi. Naomba nichukue fursa hii kumkabidhi hizi zawadi zake ambazo ni zawadi ni muhimu sana kwa mtu mwenye kujua thamani ya hivi vitu ambavyo navikabidhi.
Hesabu moja moja kwa nambazi.
Yeye mwenyewe mimi namkabidhi kwa awamu mbili, awamu tatu.
Mimi usingehesabu.
Hivi ni vitabu vitano ambavyo vitamsaidia yeye katika maisha yake. Hivi vya kwanza ni vitano. Ukti, naomba upokee
Haya, msikilizaji, Ukhti Fatma binti Yusuf kutoka Makorora ndiye ambaye anapokea zawadi hii, zawadi miongoni mwa zawadi za mshindi wa wiki.
hivi inshallah. Hivyo ni vitabu vitano, lakini mbali ya hivyo vitabu tuna Qur'an tukufu ya Mwenyezi Mungu ambayo ni juzuu 30 hizi.
Naam. Maneno ya Allah hayo.
Kwa pia namkabidhi, ambayo hii itakuwa ni ukumbusho pia kwake.
Muhimma.
Ni muhimu sana. Lakini kwa sababu sikutaka tu kuendelea na vitabu vingi vingi, nataka tu ili nyinyi pia muhakikishe muone kama Radio Ihsaan na Mahadi Imam Shafi tumeamua.
Angalia kuna vile vitano nilivyovitoa kule mwanzo.
Hivi ni vitabu vingine vitano. Ni vitabu vingine hivi ni sita.
Sita, sita.
Sita hivyo.
Hivi ni vitano. Kwa hiyo jumla vitabu ni 10 na Qur'ani msahafu ni mmoja tumeshamkabidhi.
Msikilizaji anapokea vitabu vingine vitano, jumla ni 10.
Hivyo vitano, kwa hiyo vimekuwa vitabu 10 na vyote ni muhimu, vyote ni tofauti tofauti tofauti, vyote ni tofauti.
Kijumlisha na
Na hapa nimeshika tena vitabu vitatu.
Vinga vitatu.
Kwa hiyo jumla inakuwa vitabu vingapi? 13.
13 na mashafu 14.
Na msahafu ni 14. Pia hivi vitabu ni vya kwake.
Anapokea msikilizaji vitabu 14 kwa sasa.
Ama swali ambalo ameweza kujibu katika hii karatasi, kunaonesha maswali na kunaonesha wale waendeshaji wa kipindi, majina yao, na kuna mdhibiti wa vipindi.
Safi kabisa. Sahihi.
Kwa hiyo hii pia namkabidhi kwa sababu akikaa nayo kule nyumbani atakumbuka niliweza jibu ama baadhi ya maswali ambayo tumeweza kuuliza yapo hapa. Hii pia itakuwa ni kama ukumbusho wako na kwa ajili yake.
Kwa maana hiyo hayo maswali yaliyokuwa hapo kuna majibu yake. Mashallah.
Kwa kumalizia nasema hii ni changamoto kwa watu wengine.
Sana.
Sisi ni Waislamu na tunamfuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuna jinsi tulivyofundishwa jinsi Waislamu kuishi.
Sahihi.
Si Usiende kumnunulia mtoto ama kumnunulia kama unataka kutoa zawadi kwa mtu mzima. Tuangalie vitu gani vinafaa. Vile ni vitu ambavyo ni muhimu sana ambavyo vitamsaidia yeye, vitakuja kumsaidia mdogo wake, vitakuja kumsaidia jamii yake inayomzunguka kule madrasa anaposoma. Watu wengi vitawasaidia vile vitabu.
Na labda neno lako la kumwambia msikilizaji au mshindano wa Chemsha Bongo maswali na majibu katika siku ya leo ni lipi?
Mimi naambia wajitahidi wafuatilie, maana ni mambo ya dini haya. Wajitahidi.
Okay, shukrani sana kwa nasaha zako ambazo zimetufikisha mpaka pale 1:41 kwa saa za Afrika Mashariki, sanjari kabisa na mji mtakatifu wa Makkah Mukarrama.
102.1 Ihsaan FM, tochi ya jamii.